Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika matangazo yetu tukiwa hapa katika uwanja wa Kaunda, makao makuu ya Young Africans jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Hamza Fumo na kubwa tunazungumza na mashabiki wa soka hapa ambao wapo hapa kwa ajili ya kufuatilia mtanange wa Young Africans akiwa ugenini nchini Algeria dhidi ya USM Alger, mchezo wa fainali kipute cha pili hiki baada ya goli 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Nazungumza na mashabiki wa soka waliopo hapa majira haya ya saa 3 kuelekea saa 4 hivi za usiku, dakika chache kabla ya mchezo kupigwa. Bwana, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Uko poa?
Iko poa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema na nguvu ya kuja hapa kwenye klabu yangu ya mpira miguu Young Africans Sports Club.
Tunaelekea kwenye mchezo huu, una lipi la kusema? Dakika chache sana zimesalia, dakika ambazo hata unaweza kusema hata kuku hawezi kumeza punje ya mchele.
Ni kweli dakika chache zimesalia, muda si mrefu inamaanisha kwamba mpira unakwenda kuanza. Mimi niseme sisi kama sisi mashabiki wa Yanga African Sports Club, nikichukulia wanachama wadau mbalimbali wa Yanga leo wana matumaini makubwa sana ya kwamba timu yao itakwenda kuwapa kitu ambacho walikitamani kukipata kwa muda mrefu, nacho si kingine ni kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho la Afrika.
Na katika mchezo huu mnaenda mkiwa wanyonge fulani hivi, kwa maana mmetanguliwa goli 2-1. Una matarajio gani katika dakika 90?
Kwanza niseme hunyonge kama unyonge sisi hatuna. Huo haya ni mawazo yako mwanahabari, kwa sababu unataka kuangalia, je, mimi mnyonge katika hilo ama washabiki wanyonge au wachezaji? Bwana, ukweli kwambie sisi wanyonge na sisi ni mashababi majasiri, tuna uwezo mkubwa wa kufanya makubwa nje ya kwetu. Kwetu tunajua tuna vita mbalimbali vya kiushindani baina huyu na huyu, yule na yule. Hata maneno yetu sometimes tunaongea kiushindani baina huyu na huyu na yule na yule. Lakini tukiwa nje, acha mzee, Yanga sio ya kawaida. Tena uko nje wenyewe kunawekwa kombe. Utaona leo shughuli hapa. Tutashangaza, sisi tuna unyonge, tumetufunga goli 2-1, si ndo tukatamana tunayo mikono, tukungute miguu namna hii tukimbie, tuache wao tawale. Sio kweli.
Sio kweli.
Sisi tunakwenda kuonyesha kwamba sisi kututangulia sisi sawa sawa dakika 45. Yanga ilikuwa na rekodi nzuri toka mwanzo. Yanga ina rekodi nzuri hata sasa kwamba unaweza ukaitangulia katika dakika 45 za kwanza, lakini dakika 45 za mwisho Yanga inabadilika, inafanya makubwa. Tunazitoa sasa, tunatoa katika dakika 90 zile ambazo zipo tunazitumia hapa Dar es Salaam katika nchi yetu Tanzania. Zile tunaziweka, tunazipa thamani dakika 45 na tunachukua dakika 90 ambazo zitakwenda kutumika kule USM na kule na haja kule dakika 90 zile sawa sawa tena ni dakika 45, na huwezi kugawa kombe ambalo limeshindaniwa na watu mbalimbali, timu mbalimbali kutafutwa hilo kombe eti ukaligawa katika dakika 45. Sio kweli, huwezi. Hata mashindano madogodogo yanaanzishwa mitaani tunaona dakika 90 ndio watu wanasema huyu ndio bingwa. Sasa nasema hivi, dakika 45 zimetumika Dar es Salaam, dakika 45 zinakutumika huko Haija. Sasa hizo Yanga anakwenda kufanya makubwa.
Mayele atatetema kweli leo?
Mayele kutema atatema, si lazima afunge goli la kwanza. Goli kwanza anaweza akafunga mtu mwingine tu, ili kuwaonyesha kwamba Yanga ina wafungaji wengi.
Nasemekana mvua ilinyesha kidogo huko.
Mvua nimesikia hata mimi kwamba mvua imenyesha, na ni kweli hata baadhi ya mashabiki wa upande fulani kwa jambo hilo tu wamefurahi sana, na wengine mpaka wameahidi zawadi mbalimbali kwa wanayanga kwamba bwana, mkipata ushindi nyinyi nitatoa zawadi hii, nitatoa zawadi hii. Nikagundua hii ni kiburi tu na jeuri tu, si kwamba yani wengine wanaahidiki tu hawatekelezi. Mara nyingi sana watu wa Simba wanaahidiki tu hawatekelezi ahadi zao. Nampongeza tu ndugu yangu alipokuwa Simba aliahidi na akatekeleza, na ndio maana tukasema wewe kwa kuwa ni mwaminifu na mkweli njoo nyumbani.
Nani wa Haji Manara?
Kijana ndio yeye na akaitika akaja. Tunakumbuka alimwahidi mzee Mpili kwa bwana Yanga sio ikifanya kaza kaza nitakupa kiasi gani. Alimpa akumpa?
Sikumbuki.
Basi alimpa. Ni uaminifu. Sasa niseme hivi, leo kama leo sisi kufunga goli 2 kwetu mbona simple like that, wazungu wanasema simple like that. Ni rahisi. Usio kusema kwa nini nyumbani kwenu hamkufunga 2 mmefunga goli 1. Nyumbani kwangu nishakwambia vitimbi, fujo na kadhalika na vimefanyika vingi.
Yep.
Lakini sio huko. Haya, tumeshangaa mvua. Wenyewe wengine wanatuambia eti kwa watu wa huko nao wameshangaa mvua. Siku nyingi hawajaiona, wameshangaa mvua kuiona jana.
Wakati Yanga nao wakifanya mazoezi na mvua imeonyeshea. Na leo na mvua imenyesha. Na waambiaje kitendo cha Yanga kunyeshwa mvua jana wakiwa mazoezini pale, huyo USM Alger ndo kashashinda tayari. Sasa leo ni ushindi wa Yanga.
Yeah.
Leo ni siku nyingine, sio ile ya jana.
Na pengine katika kwa namna unavyoiangalia Young Africans, pengine mnaweza mkashinda goli ngapi hivi leo?
Sisi tunataka tushinde magoli mengi. Yaani tukishafunga goli mbili wale watachanganyikiwa, tutawafunga nyingi. Tunaweza tukamgeuza kama Marumo kwa sababu anatupa mzuka.
Basi naam.
Unaona? Kwa kumalizia niseme hivi kwamba namshauri kocha wangu mpendwa, yuko vizuri, substitution azifanye mapema.
Naam, naona muda umeisha na sasa tutoe nafasi kwa watazamaji kuendelea kufuatilia mtanange huu ambao upo hapa katika big screen kubwa kabisa Jangwani, katika uwanja wa Kaunda hapa, kwa wale ambao wanajua historia ya uwanja huu.
Wasiwasi hata kwenye kile ambacho ulikuwa umekizungumza Abdulkarim kwamba kwenye possession hawa jamaa si wazuri sana. ASEC walipossess kwa kiasi kikubwa sana, lakini matokeo yakaja kupinduka kwa upande wao. Pengine Godlisten Muro, unatazama ni nini ama ni mbinu gani inaweza kuwa sahihi zaidi kwa leo upande wa Yanga kuweza kudhibiti hayo maeneo matatu ambayo kwa mujibu wa Abdulkadir anasema pengine USM Nafikiri USM Alger grafu yao ya yaani grafu yao kwa maana ya mtiririko wa ubora wao hasa wa kujiunda ulikuwa unapanda kutoka stage baada ya stage. Unajua hatua ya robo fainali waliruhusu takriban